Tatoa salamu tena, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Unajua hivi vitabu tumeviona, vingine tumevikamata, vingine tumevisoma tukavimaliza, vingine hatujavimaliza, lakini Ismail ametusaidia kuvirudia tena na kupita hapa na pale. Sasa swala langu la kwanza nitamwomba Ismaili katika vitabu vinne, Conflict and Harmony in Zanzibar, Sheikh Ali Muhsin, Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, Harith Ghassani, alafu tuchukue na Babu, vitabu vinne hivi. Sasa unajua tunaposoma na tunapohakiki, saa nyingine unatoka katika mstari. Hebu nimuulize Ismaili, kwa waandishi wanne hawa, Harith ni mtoto, yeye yuko skuli watu hawa walipoanza harakati, anafuatia Hashim, halafu tunaye Ali Muhsin, tunaye Babu. Katika kuvisoma vitabu hivi vinne, anahisi pahala gani walikuwa wanakutana, na pahala gani walikuwa wanaachana, na katika kule kuachana kwao, je, kunaleta tofauti gani kwa msomaji ambaye hajaishi katika zama zile? Nije na pointi moja tu. Pointi moja, Harith anaelezea vizuri sana namna Babu na kikundi chengine kiko Dar es Salaam wakati wa mapinduzi, lakini ukija zako tena unamkuta Hashim kama anapotea katika kukieleza kitu hichi ambacho hivi karibuni na tuliposoma kitabu cha Biubwa, na Biubwa naye amekuja ameeleza pahala pake. Hilo jambo moja. La pili katika kitabu cha Conflict and Harmony in Zanzibar cha Sheikh Ali Muhsin, kuna sehemu moja ni sehemu muhimu sana, lakini kaiandika kidogo kabisa na sijaona pahala pengine popote ambapo mtu amejaribu kwenda na utafiti wa ziada na kutufahamisha zaidi. Anaelezea benchi la mwanzo chuo cha Makerere, Makerere College, na walofuatia, lakini hakuna rekodi yoyote ile. Je, Jussa anayo taarifa ziada ya pale alipopawacha Sheikh Ali, au kunahitajika tufanye utafiti ziada tupate? Ni sehemu moja muhimu sana sana katika kitu kile pale, namna alivyoelezea Sheikh Ali juu ya nini, juu ya hilo. La tatu ambalo hilo linanigusa mimi vile vile, na niliwahi kumwambia Jussa wakati fulani, anaelezea kwamba alikuwa na mwenzake akiitwa Mohamed Burhani Mkele. Huyu kwa kiasili ya wazee wake wametoka katika visiwa vya Komoro. Alipotaka kwenda Makerere alizuiliwa kwa kwamba hana tajinisi, na hata alipoipata tajinisi wakati tu umepita. Na Jussa alipokuweko barazani, aliwahi kulizungumza jambo hili kwamba kuna watu, maanake Ali Muhsin anazungumza kwamba alipokwenda katika Legico, katika Conflict and Harmony in Zanzibar, sio mimi, waliliondosha hili likawa limekwisha, sasa limerudi tena. Sasa hapa nataka kutaka kujua Jussa anaweza kunieleza jambo gani la ziada kwamba mtu anafika kwamba babake, mamake, yeye mwenyewe anazaliwa Zanzibar, lakini anakuwa mmoja tu labda katika wazee wake ametoka nje ya Zanzibar, ikisha mtu yule anakuja anakataliwa uraia wake. Sijui yeye ni mwanasiasa, anaweza kutueleza zaidi. Mimi kwanza nitasimama hapo, alafu taendelea tuatoe nafasi na watu wengine, na
Asante.
mengi sana katika ambao ulionichukua kwa kuona raha sana kwamba ninasomewa hizi hikaya, Nakumbuka katika gazeti moja la Chronicle kama hivi, niko Scotland siku zile nasoma, huyu Nobel Prize winner Abdulrazak Gurnah alikuwa anaulizwa masuala mengi. Moja katika suala aliulizwa, ungependa pahala gani ukae uwe unapata furaha? Yeye akasema nilikuwa napenda niwe katika ile mito miwili ya Tigris na Euphrates, halafu nasikia abiati za nini Rubaiyat Omar al-Khayyam zinazungumzwa. Gurnah huyo anasema. Basi na mimi ilikuwa ikifika Jumapili nikipenda kuwa napumbazwa na Ismail Jussa na wewe ambao unasema si chochote, si chochote, wewe ndo muhimili, sio? Ikiwa wewe ni dereva, wewe ndo dereva, mafuta ndo nani Jussa. Jussa atie mafuta, wewe dereva kama hujaendesha gari, gari haiendi. Kwa hivyo wewe ulikuwa dereva, Jussa alikuwa mafuta, gari yetu imekwenda. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafurahi sana ikifika siku kama hii. Mimi nilikuwa siko katika Tigris na Euphrates, lakini mimi nilikuwa niko katika Zoom. Mimi nastalada zaidi kwenye Zoom kuliko Clubhouse. Asante sana.
Jazakallahu khaira Habibi Hamza, asante sana kabisa. Labda kabla maswali matatu haya sasa, Ismail, je, tuchukue maswali pia ya Maalim Sabri au tujibu haya kwanza?
Nadhani Mohamed, wacha tuchukue na Maalim Sabri alafu inshallah tutajibu kwa pamoja.
Asante. Maalim Sabri, karibu sana, tafadhali.
Asante mahsan, jazakumullah khair. Assalamu alaikum mheshimiwa, ndugu zangu, kaka zangu na wazee wangu. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa leo na kwa hakika ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi hivi. Nafikiri Mheshimiwa Jussa pia nilimtumia message lakini yuko busy hakunijibu. Nampa udhuru kwa hilo. Niseme kwamba nimefaidika mingi kuhusiana na uchambuzi huu ama uhakika wa vitabu hivi na masuala kadhaa. Mheshimiwa Jussa, mimi nakuta mheshimiwa japokuwa wakilishi haupo tena na ubunge, lakini still na cheo chako kwangu ni mheshimiwa. Mheshimiwa Jussa, napenda kufahamu na naomba nitakapouliza watu shouldn't take it personal. Nataka kama ni Mzanzibari, kama ni kijana ambaye nimesoma vitabu mbalimbali, nimefuatilia vipindi na nataka kufahamu, nataka kujua mingi zaidi. Suala la kwanza katika hivi vitabu vile ambavyo ulivisherehesha, Ornamentalism pamoja cha David nimsahau sana yake, pamoja na Conflict and Harmony ya Sheikh Ali Mohsin. Huoni kwamba miongoni mwa sababu za mapinduzi Mheshimiwa Jussa ilikuwa ni kutokana na Wazanzibari walio wengi walihisi kwamba labda ule ufalme wa kipindi kile, nikimzungumzia hapa sana Said Khalifa bin Harb, walihisi kwamba labda walikuwa kama ni puppets of colonialism, walikuwa labda wako pale kwa kulinda maslahi yao, na wakipewa vile vile tunzo mbalimbali kama ulielezea kwamba walipewa nishani wakapewa tunzo mbalimbali. Huoni kwamba walihisi kwamba labda these kings, labda hawa wafalme wa kipindi kile walikuwa they did not represent Wazanzibari walio wengi katika kipindi kile? Hilo lilikuwa ni moja. La pili, kihistoria, Mheshimiwa Jussa, imeonekana kwamba hatma ya Zanzibar ilikuwa ilikwisha amuliwa yani kwa miaka mingi. Waingereza walikuwa washaifanyia njama hizo pamoja na wengineo. Kwa hivyo yaonekana kihistoria hatma ya Zanzibar ilikwisha amuliwa au ilikwisha tengenezwa kitambo, kwamba Zanzibar isiwe dola huru, yani kwamba ipate tu ule kama ni uhuru, sijui niseme niite uhuru bandia vipi, lakini isiwe a sovereign independent country. Ilikuwa kama imeamuliwa hivyo. Kama ulivyothibitisha katika kisa cha James Callaghan vile vile, kwa sababu niliandika, na vile vile Sheikh Ali Mohsin alizungumza hivyo katika 1960, kwamba Zanzibar inategemea, walisema kwamba Zanzibar itegemee kuwa ni shirikisho tu, kwamba ni dola shirikishi tu, kwamba ni federal state. Also katika mapendekezo ya Sir Hilary Blood ya kwamba Zanzibar ifikirie kujiunga na umoja wa shirikishi as a federal government kama tunavyozungumza. Huoni kama sasa swala la kuja hapa, huoni kwamba upinzani wa miaka yote ambao tulikuwa nao tulijaribu, au viongozi wengi vile vile walijaribu, huoni kwamba upinzani vile vile visiwani ni kana kwamba tunazunguka mbuyu, tunazunguka pale pale, kwamba watakapokwenda, let's say kuna protocol hii, tuna fight for the independence of Zanzibar, autonomy na vitu kama hivi. Huoni kama ni vitu ambavyo kama walivipanga before na wanajua kwamba hivi vitu kihistoria the history repeats itself. Na historia mara nyingi ina kawaida kujirudia, kwamba walijua Kwamba hawa watu miongoni mwao watatokea watu watakuja kudai tena haya mambo, lakini wanapokuja katika masuala ya let's say chaguzi mbalimbali, watu wanapodhulumiwa na vitu kama hivyo, wanapokuja katika mataifa ya nje wanawapa moyo, ni kama wanazunguka mbuyu pale pale, lakini baadaye hutuliza na vile vile serikali zinakuwa zinaendelea na tunaona mpaka awamu zinamalizika na vitu kama hivyo. Hilo lilikuwa ni la pili, lakini la tatu ni kwa hili la tatu kwa sasa hivi. In your conclusion, Mheshimiwa Jussa, ulisema kwamba unahisi utawala wa Kiingereza ulikuwa total failure, kwamba uli fail, na sababu kwamba ulishindwa kuunganisha watu kwa pamoja kabla ya uhuru. Ulizungumza nadharia hii. Sasa huoni kwamba Mheshimiwa Jussa kwamba kwa Waingereza hiyo haikuwa ni failure? Kwa sababu malengo makuu ya Waingereza unajua kwamba wao ni divide and rule. Kwa hivyo mimi kwa nadharia yangu, kwa mtazamo wangu, nahisi kwamba Waingereza they were very successful kwa sababu wao walipandikiza hizi mbegu za nini, ubaguzi na chuki, na ambazo zinatula au zinatuumiza mpaka hivi sasa. Vipi unalitazamaje suala hili? Shukran, nitakomea hapa kwa sasa hivi, halafu nitarudi tena kama nitakuwa nafasi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Asante Maalim Sabri, nakushukuru sana sana kabisa. Bahati mbaya naona tumempoteza Ismail kidogo hapa. Naona Ismail leo amepotea hapa. Simuoni katika line, lakini bila shaka atarudi na kushukuru sana maswali haya. Upande wa Clubhouse, wakati tunamsubiri Ismail arudi kwenye mazungumzo kwenye Zoom hapa, je, kuna mtu ambaye ana swali au ana mchango huko?
Jamani, oh, Sheikh Hassan, basi karibu karibu. Nilikuwa nataka niwaeleze wana ukumbi ambao tunao hapa kwamba ukumbi uko wazi na mikono iko wazi vile vile. Kama kuna mtu ana swali ama mchango wowote anaombwa anyoshe mkono tu hapa, alafu tutampandisha, atakuja kutoa mchango wake, na kama ni swali basi litajibiwa huko. Mimi nilikuwa nayo maswali, lakini kwa sasa navumilia nimkaribishe Sheikh Hassan.
Hilmi tayari ushazungumza yote, kwa hiyo mimi nyamaza kimya kama kawaida yangu siku zote, mimi huwa ni msikilizaji mzuri.
Naam. Kwa hivyo kwako Hilmi, maana maswali yako bado yanatakiwa Hilmi.
Naweza nikauliza sasa?
Na wakaribishe na wengine basi walioko chini. Hilmi bora ya kwanza, alafu wewe unajua jungu kuu, wewe lazima utapewa nafasi na Mohamed.
Ndiyo, ndo kama nilivyosema awali hapo kwamba ukumbi uko wazi na mkono vile vile uko wazi hapo. Kwa hiyo kama kuna yoyote ambaye anataka kuuliza swali au anataka kutoa tu mchango ama maoni, basi anakaribishwa sana. Mlango uko wazi, anapaswa kuja hapa akauliza maswali yake au akatoa mchango wake kwa namna yoyote ile. Hilo nililisema tokea awali. Kwa hiyo ikiwa ni kimya, maana yake bado watu wanaendelea kusikiliza kwa sasa, labda baadaye watakuja na maswali. Sheikh Mohamed.
Naam, endelea kama una maswali. Ismail anaingia tena sasa hizi.
Okay, mimi basi haya, okay, mimi nadhani kwa haraka haraka nilikuwa na maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza ni kwa miaka mingi kumekuwa kuna kitendawili Zanzibar juu ya nani amefanya mapinduzi, hili moja, lakini pia je, alikuwa ni mapinduzi au mavamizi? Na moja ya utafiti mkubwa uliofanywa na Dr. Harris umekuja kuthibitisha hiyo kwamba Zanzibar hakukuwa na mapinduzi bali ilivamiwa. Kwa hiyo na kwa mujibu wa maelezo ambayo yamo mule ya wale watendaji waliofanya hayo, ni kwamba alikwenda akaifunua siri kubwa ambayo ilifichwa kwa miaka mingi. Kwa hiyo je, watu kuendelea kuyaita mapinduzi, na kwa sababu kama tunavyofahamu tunaambiwa kwamba mapinduzi huwa yana sifa ya kuitwa mapinduzi ikiwa yamefanywa na raia au wananchi wa nchi husika, kama ambavyo imefanywa katika mataifa mengi tu, ambavyo hata kama tunavyoona mwaka jana nadhani au mwaka juzi kwa kilichotokea Mali na kinachoendelea mpaka sasa, au Sudani, yale yanayo sifa ya kuitwa mapinduzi kwa sababu waliofanya ni wananchi wa nchi husika. Lakini kwa utafiti mkubwa uliofanywa na Dr. Harris na kubainika kwamba kwa asilimia kubwa sana waliofanya hayo yenye kuitwa mapinduzi Zanzibar ilikuwa sio wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo hii mimi nauliza kwamba kuna uhalali gani kuendelea kuyaita mapinduzi? Hili swali moja, na la pili ni kwa nini kwa maoni yake au kwa mtazamo wake Ismail Jussa, ni kwa nini Zanzibar imepewa uhuru Disemba 10, 63, alafu Januari 12 yanafanyika hayo yenye kuitwa mapinduzi ama uvamizi, mimi napenda kuita hivyo, Lakini Waingereza hawakutoa msaada wowote, ikiwa ni tofauti yake ni mwezi mmoja tu. Lakini Tanganyika ilipewa uhuru wake Disemba 9, 61, ikaja ikafanywa mapinduzi. Wananchi wenyewe wa Tanganyika au jeshi la Tanganyika lilimpindua Rais Nyerere mwaka 1964, nadhani wiki moja baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Waingereza walidiriki kumlinda Nyerere na serikali yake wakati wao kama wakoloni walishaondoka pale kwa miaka takriban mitatu nyuma, na walirudi kumrejesha Nyerere madarakani. Lakini kwa taifa ambalo wao walikuwa wapo kwa miaka yote na wameondoka mwezi mmoja tu nyuma, kwa nini wameshindwa kunusuru ile hali iliyotokezea ambayo ni hali ya machafuko na ya mauaji? Kwa sababu kilichotokea Zanzibar hakukuwa na mapigano kwamba ya huyu mpige kama ni vita. Ilikuwa ni watu kwenda kupigwa, watu kutoka ndani ya majumba yao, kuuliwa, kubakwa na mambo mengine machafu kama hayo. Kwa nini Waingereza washindwe kuzuia hali hiyo ili hali wameondoka tu ni mwezi mmoja nyuma? Kwa sasa maswali yangu ni hayo, asante.
Haya, asante sana kabisa Ismail, naona umerudi na bila shaka utakuwa umeyasikia maswali ambayo Hilmi ameuliza na ulisikia yote ambayo aliyauliza nani Sabri. Kwa hivyo kuna maswali 8 itakuwa matatu kutoka kwa Hamza Rijal, matatu kutoka kwa Maalim Sabri na mawili kutoka kwa Hilmi. Au nikupe muhtasari wake?
Naomba Mohamed kidogo, kwa sababu network kidogo imepotea hapa nilipo. Kwa Maalim Sabri nilikamata moja alipouliza kuhusu ufalme kuonekana kwamba ni puppet na baadhi ya watu, na la pili alizungumzia kuhusu hatima ya Zanzibar ilikwishatengenezwa muda mrefu isiwe sovereign state na Waingereza.
Sawa. Ndio. Naam.
La tatu sikuliwahi. Na kwa Hilmi, ngoja nimalize kabisa ili unipe kwa.
Aliuliza
Na kwa Hilmi wakati nina connect nimemwahi akiuliza suala la kwamba ni mapinduzi au mavamizi, akitumia utafiti wa Dr. Harith Ghassani na vile vile kuhusu Waingereza na kutoa kutoka msaada. Sasa kama nimemiss kitu naomba uniweke sawa kabla sijaanza kucomment.
kwa Hilmi hujamiss kitu, ni hayo mawili aliuliza. Kwa Sabri ulimiss moja, ulikosa moja tu, ile kwamba alisema kwamba katika hitimisho lako kwenye uchambuzi ulikuwa umeonyesha kwamba kwako wewe Mwingereza alishindwa kiutawala Zanzibar. Kwa hivyo hadithi yake kwa Zanzibar ni hadithi ya mtawala ambaye alishindwa, lakini anasema je, huoni kwamba yeye alifanikiwa? Kwa sababu Mwingereza lengo lake ni wagawe watawale, na ikiwa akaweza kuwagawa watu na akaondoa kiwa cha watu wamegawika mpaka hivi leo, huoni kwamba huko ndio kufanikiwa kwake? Paradox kwa ufupi wake. Asante.
Asante Mohamed, na washukuru wote kwa maswali mazuri. Nadhani ndio madhumuni ya kuwa na break kila baada ya vipindi kadhaa ili kupata mjadala na kuchapua mambo na vile vile kukuza ufahamu wetu, kwa sababu mimi siamini kwamba labda mimi na wewe Mohamed kwamba tunapaswa kuwa na majibu yote ya maswala. Mimi nachoamini kwamba huu ni mjadala, ni muhimu kuchangia na fikra. Nitachofanya mimi ni kushare mitazamo yangu au labda mahitimisho ambayo mimi nimeyafanya baada ya kusoma hivi vitabu na hasa baada ya kuchanganya, lakini bado niko open kusikiliza pia na wengine mitazamo yao. Nikianza na ndugu yangu au kakangu Hamza Zubeir, yeye kasema kwanza, kwa swali lake la mwanzo kauliza kwamba hawa waandishi wanne, marehemu Sheikh Ali Mohsin katika Conflicts and Harmony, kaka yetu Harith Ghassani katika kitabu chake cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, akamtaja vile vile na mzee wetu Hashil Seif Hashil na kitabu chake cha Mimi Umapati na Mapinduzi ya Zanzibar, na Sheikh Abdulrahman Mohamed Babu na kitabu chake cha well, si kitabu chake kwa hakika, lakini ni kaka yetu wa maandishi yake ambayo yamekusanywa ndani ya kitabu na kuhaririwa na marehemu Profesa Harold Bothman. Kauliza swali lake la kwanza kwamba naona wapi wanakutana na wapi wanapishana. Swali gumu kidogo kwa sababu ya mitazamo tofauti, lakini nadhani kama tutazungumzia wanapokutana, moja, nadhani hatubishani kwamba wote wanne ni watu ambao wanakinda kindaki wa Zanzibar, Zanzibar inawauma, wanahisia kali za ujana nchi na na uzalendo, lakini kama alivyozungumza mwenyewe Hamza kwamba wanatofautiana. Sheikh Ali Muhsin na Abdurrahman Babu ni pengine kizazi kimoja na Hashil ni kizazi kidogo labda kinatofautiana nao kiumri. Halafu Harith nadhani kwamba yeye zaidi ni mtafiti ambaye amekuja wa kizazi chetu sisi labda na kilichotuzidi sisi kwa umri kidogo. Sasa wote na mimi nadhani wanaongozwa na hisia za Uzanzibari. Wanachotofautiana, labda tuwachukue hawa watatu kwanza, sababu hawa ni active politicians au walishiriki katika harakati. Sheikh Ali Muhsin kwa upande mmoja na Abdurrahman Babu na Hashil Seif kwa upande wa pili. Nadhani ninapotazama mimi kwamba mpishano wao uko katika itikadi juu ya vipi Zanzibar ya baada ya uhuru ilipaswa kujengwa. Ukitazama Sheikh Ali Muhsin alikuwa ni nationalist, mzalendo ambaye masuala ya itikadi pengine mwanzoni wa kuasisiwa chama chao alikuwa na hisia vile vile za mrengo wa kushoto kiasi fulani, lakini kadri alivyokwenda unamuona zaidi ni mtu pragmatist, mtu ambaye kwake yeye masuala ya itikadi hayakuwa ya muhimu mkubwa zaidi kuliko mapenzi kwa nchi yake ya Zanzibar na fikra zake za vipi Zanzibar isonge mbele. Na ulikuwa unaziona katika kuona hasa umuhimu wa elimu, na haistaajabishi kwa sababu katika kipindi kirefu ambacho Sheikh Ali Muhsin alitumika ndani ya serikali kabla ya uhuru alikuwa ni waziri wa elimu. Kwa hivyo inaonekana aliona sana umuhimu wa elimu, ikaonekana hiyo katika kwenda kutafuta scholarships Misri kupitia kwa Rais Gamal Abdel Nasser. Lakini yeye mwenyewe hata wapinzani wake kwa mfano kina John Okello wanamtaja katika maandishi yao kwamba katika kipindi chake ambacho alikuwa waziri alifanya jitihada ya kutaka kunyanyua kiwango cha elimu Zanzibar na kuwapa fursa wanafunzi kutoka skuli za mashamba na Pemba ambao labda walikuwa hawana fursa kama watoto wa mjini kuweza kupata fursa zaidi. Kwa hivyo alikuwa anaiona elimu kwamba ina nafasi kubwa sana katika kujenga Zanzibar mpya, na alitaka kuiona Zanzibar kama inakuwa ni kitovu cha elimu, na hilo katika kitabu chake cha Conflicts and Harmony analieleza waziwazi. Lakini vile vile mtazamo wake ulikuwa umejikita katika kupenda na kuthamini na kuendeleza utamaduni wa Mzanzibari, mila na desturi za Kizanzibari, ambao umesimama katika misingi ya kuiona Zanzibar ni nchi ya watu au ya jamii mchanganyiko, watu ambao wametoka maeneo mbalimbali ya dunia waliokuja kustakimu Zanzibar na wakafanya Zanzibar ndio kwao. Na kwa hivyo kwake yeye aliona kwamba Uzanzibari ndio inapaswa kuwa kitu cha kuunganisha watu wote bila kujali kabila na mambo mengine kama hayo. Kwa upande mwingine, kwa sababu ya muda, sichukue muda mrefu sana, ukimchukua Babu na Hashil Seif, wao hawafichi kwamba wao ni watu ambao waliamini katika Zanzibar ya baada ya uhuru ambayo inapaswa kuongozwa na sera za mrengo wa kushoto zinazoongozwa na fikra za Kimarx na Kilenin, na hili hawafichi. Kwa hivyo wanazungumzia Zanzibar ambayo uchumi unahodhiwa na dola na kwamba serikali ndio idhibiti njia kuu za kiuchumi. Walikuwa wakiamini katika kuleta usawa kwa kutaifisha mali, na ndio maana wanajisifu kwamba ni sera zao baada ya mapinduzi ndizopelekea kutaifishwa kwa ardhi na majumba na yakatolewa kwa watu wengine, lakini pia kutaifisha njia kuu za uchumi, taasisi za kifedha, taasisi za kibiashara zote zikawekwa mikononi mwa serikali. Na kwa hivyo huo ndio mtazamo wao. Bahati mbaya yanapokuja kufeli kwa sera hizo, huwa wao wanajikumta na kuitupia lawama Afro Shirazi, lakini wakati huo wanajisifu kwamba wao sera zao zilikuwa ndizo ambazo zilikuwa zimekuja kusimamia serikali ya mapinduzi baada ya kufanyika kwa hayo mapinduzi. Kwa hivyo nadhani huo ndio wanapounganishwa kwa wanapotofautiana. Upande mwingine nadhani Dr. Harith Ghassani utamweka katika kundi tofauti, kwa sababu yeye zaidi ni mtafiti, ni msomi ambaye alishughulishwa zaidi kutaka kujua kwamba ni nani hasa alihusika na mapinduzi ya Zanzibar. Je, ni kweli hadithi kama ilivyoelezwa kwamba alifanywa na chama cha Afro Shirazi Party au kulikuwa na mkono wa mataifa ya nje? Nani hasa alikuwa kichwa, kwa maana mtu aliyepanga mapinduzi, na ipi ilikuwa mikono, kwa maana ya viungo mbalimbali vilivyokuwa vikitekeleza yale ambayo kichwa kilikuwa kinaamua.
Na yeye akaja na utafiti wake ambao kama alivyoeleza wengine, alijenga hoja kwamba mapinduzi haya yaliandaliwa zaidi kutoka upande wa Tanganyika, kutokana na watu waliokuwa wakifanya kazi katika mashamba ya mkonge katika mkoa wa Pwani, ambao walikuwa wakipewa mafunzo katika kambi ya Sakura, na ni hawa wengi waliokuwa wakivushwa kupitia pwani ya Kipumbwi, Tanga hadi katika bandari ya Muanda Donge, na anavyoeleza yeye kutokana na simulizi ambazo amezikusanya kutoka kwa watu mbalimbali kwamba hawa ndio ambao walikuja kutekeleza mapinduzi ya Zanzibar, wakiwa nyuma yao kuna mkono wa Tanganyika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo huwezi ukamweka Harith sawa sawa na hawa wengine watatu, sababu yeye zaidi amekuja kulieleza hivyo. Labda ukizungumzia kufanana kwao, unaweza ukamkuta Harith atakuwa karibu zaidi na nadharia ya Sheikh Ali Muhsin, ambaye naye pia anaamini kwamba Zanzibar haikufanyika mapinduzi, lakini ilivamiwa na watu kutoka Tanganyika ambao ndio waliokuja kupindua serikali yao, na pengine utamtofautisha mno Harith na kina Abdurrahman Babu na Hashil ambao wao wanaona kama mapinduzi yale yalikuwa ni mapinduzi ya wananchi wa Zanzibar kuleta mabadiliko, na wao pamoja kwamba wanasema hakuwa katika wapangaji, wanajisifu kwamba walikuwa ni sehemu muhimu ya kufanikisha mapinduzi hayo. Kwa hivyo hapo na Harith kutokana na utafiti wake. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio swala la mwanzo la Hamza linaloweza nikalijibu. Na swala la pili kwa ufupi kabisa, amezungumzia suala la kwamba walikutana Dar es Salaam hawa baadhi yao wapinduzi na baadaye wakapoteana. Ametaja mpaka alivyozungumza Biubwa. Nadhani hakuna mtu ambaye anabisha kwamba kwa wakati fulani wa wiki ile ya mapinduzi watu kama marehemu Mzee Abeid Amani Karume, Comrade Abdurrahman Babu, watu kama Saleh Saadallah, watu kama Abdallah Kasim Hanga walikuwepo Dar es Salaam na wakavuka kuja Zanzibar baadaye. Suala ambalo limebakia lina kizungumkuti na watu wanatofautiana ni kwamba yupi katika wakati gani alivuka bahari kutoka Zanzibar akienda Tanganyika na baadaye kurudi tena Zanzibar. Mimi kutokana na maandishi mbalimbali niliyosoma na ripoti za Kiingereza, naamini kwa mfano swala kubwa linalozungumzwa sana la Mzee Karume, na bahati nzuri ili hata Maulidi Mshangama katika kitabu chake kalitaja kwamba Mzee Karume alikuweko Zanzibar mpaka usiku wa mapinduzi, na anasema walikuwa naye, nilisema katika uchambuzi wa kitabu kile kwamba walikuwa naye Hollis Road walipokwenda kuweka jiwe la msingi katika nyumba ambayo ilikuwa zijengwe na Aga Khan pale, na akaondoka mapema kwa ajili ya kwenda kufungua fete ya Afro Shirazi ambayo ilikuwa usiku ule ule. Kwa hivyo kama kuondoka kwa Dar es Salaam itakuwa ameondoka, na hakuna ubishi kwamba alikuwa kwenda Dar es Salaam, kwamba je, aliondoka usiku ule au alikwenda alfajiri baada ya mapinduzi kuwa amefanikiwa. Hilo ndio swala ambalo linaloulizwa. Ama kuhusu Babu, hakuna mjadala kwamba Babu aliondoka Zanzibar mapema baada ya kuhisi kwamba anataka kukamatwa kufuatia kufutwa kwa chama cha Umma Party na vile vile kufungiwa kwa gazeti lake la Za News. Kwa hivyo yeye bila shaka alikuwa Dar es Salaam na baadaye alirudi na kina Mzee Karume Zanzibar. Ama kwa upande wa Abdallah Kasim Hanga vile vile hatujui alikwenda lini Dar es Salaam, lakini alikuweko pamoja, na kuna maandishi mbalimbali yanaonyesha wakati fulani hawa watu hasa hawa watu watatu hawa, Mzee Karume, Abdallah Kasim Hanga na Abdurrahman Babu walikutana na rais wa Tanganyika Julius Nyerere na aliyekuwa makamu wa rais Rashid Kawawa, na baada ya maelewano yao ndipo walipoambiwa sasa wanaweza kurudi Zanzibar, wakapakiwa katika boti iliyokuwa ikimilikiwa na huyu Myahudi maarufu anaitwa Misha Fizelba, wakaletwa Zanzibar kupitia bandari ya Kizimkazi. Kwa hiyo nadhani tukio la kukutana Dar es Salaam na aliweza kulieleza hivyo kutokana na maandishi mbalimbali. Muda hautoshi kuchambua labda kila pahala kulisemwa nini, lakini kwa jumla huo ndio mtazamo ambao mimi nimekuja nao baada ya kusoma maandishi tofauti. Suala la pili au la tatu, yeye alisema la pili lakini la kwa la tatu la Hamza kuhusu bechi ambayo ilikutana na Makerere. Nadhani hapana mjadala kwamba Zanzibar ilikuwa, ukilinganisha na idadi ya watu wake, ilikuwa ni moja ya nchi ambayo ilikuwa na wasomi wengi au wanafunzi wengi zaidi nje ya Zanzibar walikuwa wakipata elimu ya juu. Mojawapo kundi hilo lilikuwa ni kundi ambalo lilikwenda Makerere, na hakuna mjadala kwamba kundi hilo lilikuwa na watu mchanganyiko, kwa sababu katika kundi lile la mwanzo unamkuta mtu kama Sheikh Ali Muhsin, unamkuta mtu kama Sheikh Aboud Jumbe, unamkuta babake Hamza mwenyewe Maalim Zubeir Rijal, Unamkuta mtu kama Said Omar Abdallah maarufu Mwenye Baraka, unamkuta Sheikh Ali Khamis Abdallah, mmoja katika waasisi wa Afro Shirazi ambaye alikuja kuwa spika wa pili wa Baraza la Wawakilishi baada ya kuondoka Mzee Idris Abdul Wakil katika nafasi ya uspika. Na alikuweko vile vile baba yake Dr. Harith Ghassani kwa maana ya Mzee Mohamed Ghassani. Kwa hivyo unao Wazanzibari watu mchanganyiko wa mirengo tofauti ambao walikuweko Makerere, na Sheikh Ali Musa amelitaja hilo, na hii nafikiri ukichanganya na wengine ambao walikwenda baadaye, kwa mfano mtu kama Mzee Idris Abdul Wakil pia alikwenda Makerere, mtu kama Sheikh Othman Sharif pia alikwenda Makerere. Watu wengi walikwenda huko. Kwa hiyo nadhani huwezi kusema kama tulivyozoelewa kuaminishwa kwamba labda alikuwa ni aina fulani au jamii fulani tu za Wazanzibari ndio walikuwa wanakwenda katika elimu ya juu. Bila shaka wako ambao walipelekwa na familia zao kutokana na uwezo wao, hiyo huwezi kuilaumu serikali iliyokuwepo. Lakini kwa wale ambao walikuwa wakipata nafasi za masomo kwa maana ya scholarships, walikuwa ni watu mchanganyiko kama grupu hilo la mwanzo ambalo Sheikh Ali Muhsin amelitaja, na bahati nzuri hakulitaja Sheikh Ali Muhsin ndani ya kitabu chake, lakini kuna picha hasa ambayo inawaonesha wote hao Wazanzibari wamepiga picha ya pamoja wakiweko Makerere Uganda wakati wanasoma kwa pamoja bila ubaguzi wa aina yote. Na suala la mwisho la Hamza kuhusu kadhia ya Wazanzibari wenye asili ya Kingazija, na yeye ametumia mfano wa Sheikh Muhammad Burhan Kele ambaye alitaka kwenda Makerere akaambiwa hawezi kwenda kwa sababu hana pasipoti, sababu bado alikuwa hajakata tajnisi. Mimi mtazamo wangu katika hili ni kwamba nasikitika sana kwamba tunajinasibu kwamba sasa ni miaka 58 baada ya uhuru Zanzibar, na tunaposema tumejigomboa ili kuondokana na kasumba za kikoloni. Sasa suala la mtu kwamba alikuwa ametoka katika nchi zilizokuwa makoloni ya Kiingereza au makoloni ya Kifaransa au makoloni ya Kiportugizi au makoloni ya Kiitaliana, mimi najiuliza kwamba hawa wote walikuwa ni wakoloni waliokuja kuzitawala nchi za Kiafrika. Wao walikuwa na mipaka yao kwao. Sasa inakuja vipi baada ya uhuru ikawa nchi komboa kutokana na kutawaliwa huku, bado tuongozwe na misingi walioiasisi wao, kwamba mtu anaweza kuwa amezaliwa Zanzibar vizazi viwili vitatu, kwa sababu tu wazee wake walikuwa ni watu wenye asili ya Kingazija ambayo kwa ukoloni walikuwa wanaambiwa ni raia wa Mfaransa, wawe hawana haki Zanzibar kupitia taratibu ambazo ziliwekwa na Mngereza ambaye ndio tumepambana kumuondoa kama ni mkoloni. Mimi nilitazamia sasa miaka 58 baada ya uhuru, masuala haya yalikuwa yapigiwe mstari na tuwe na sheria ambayo inawatambua watu kwa uzawa wao na kwa sheria za nchi, bila kutizama kabla ya uhuru wakati wa ukoloni alikuwa akitawaliwa na Mngereza au Mfaransa. Haya ni mambo ambayo nadhani si Zanzibar tu, nchi za Kiafrika na nchi zote zilizotawaliwa inapaswa kuliondoa, kwa sababu ni aibu na fedheha kwamba bado tunaongozwa na mitazamo ya kizungu ya wakoloni waliotawala kuliko kuwa na mtazamo ambao ni jumuishi, unaweza kukusanya jamii zetu zote katika ukanda huu bila kujali nani katoka nchi gani iliyokuwa imetawaliwa na mkoloni gani, sababu sote maana tumezaliwa ndani ya nchi, tumetimiza matakwa ya kisheria, tunapaswa kupimwa kwa hilo, sio kupimwa kwamba huko nyuma mzee wako alitokea katika nchi gani ikitawaliwa na mkoloni gani. Hilo ndo naweza kulijibu na ndio maoni yangu katika swala hili. Nafikiri nitakuwa nimemaliza masuala ya Hamza. Kwa upande wa Maalim Sabri, swala lake la mwanzo anasema kwamba ukitazama uchambuzi wa kitabu cha Cannadine cha Ornamentalism, How the British Saw Their Empire, na vile vile ukichukua kitabu cha Conflicts in Harmony cha Sheikh Ali Muhsin, anasema kwamba inakuja picha kwamba walikuweko Wazanzibari ambao walikuwa wakiuona ufalme kama vile ni utawala ambao ni utawala wa vibaraka wanaomtumikia mkoloni Mngereza na hauwakilishi Wazanzibari halisi. Hili swala lina ukakasi kidogo na inategemea tunazungumzia kipindi gani, kwa sababu utakuta kwamba yeye amemtaja hapo aliyekuwa sultani ambaye ndiye alitawala muda mrefu zaidi kuliko wote Zanzibar, Said Khalifa bin Harub, ambaye alitawala kuanzia 1911 hadi 1960. Na sote tunajua siasa zilianza wakati wake, harakati za kupigania uhuru wa Zanzibar zilianza wakati wake. Lakini mtu ambaye kwa umri wake na kwa jinsi alivyojiweka alikuwa akiheshimiwa sana na Wazanzibari kwa makundi yote. Na mimi nakumbuka Tulipokuwa tuna gazeti la Dira miaka ile, na Hamza atakumbuka huyo, tuliwahi kuchapisha barua kwamba wakati fulani Mzee Karume katika mikutano yake ya Afro Shirazi alisema kwamba anataka Zanzibar iwe jamhuri, na ikaonekana litamtia matatani, kwa sababu ukisema jamhuri maana unataka kuondoa ufalme ambao ilikuwa ni kinyume na sheria za Zanzibar, ni uhaini. Lakini yeye baadaye akaandika barua kwa Said Khalifa ambayo ilichapishwa ndani ya gazeti miaka hiyo, na tuliichapisha ndani ya Dira katika miaka ile, ambayo aliomba radhi kwa mfalme. Kwa hiyo utaona kwamba kiasi gani Said Khalifa alikuwa akiheshimika na wote. Kwa hiyo nadhani suala la kwamba ni wafalme walikuwa ni vibaraka inategemea mtazamo wa nani. Lakini tukichukulia taarifa rasmi, Maalim Sabri, huwezi kuzua swala hiyo msimamo rasmi wa Afro Shirazi. Mimi nimeziona ndani ya vitabu vya Afro Shirazi taarifa au nyaraka ambazo Afro Shirazi ilimeandika mapendekezo yake kupeleka katika mkutano wa katiba wa Lancaster House London wa 1962 na 1963. Na kabla ya hapo ukitizama malengo ya chama cha Afro Shirazi ndani ya kadi ya Afro Shirazi ya mwanzo inasema wazi wazi ni kudumisha na kuendeleza ufalme wa Zanzibar kama ni alama ya kuwaunganisha Wazanzibari wote. Na katika mapendekezo yake kwenye mkutano wa katiba wa kutafuta uhuru, Afro Shirazi ilisisitiza kwamba ufalme uwe juu ya siasa, iwe ni taasisi ambayo unaweza kusema kwamba ni a symbol of state, ni alama ya utawala ambayo inawaunganisha Wazanzibari wote. Na sasa tunajua kwamba kwa kupitia katiba ya 63 ya uhuru, mfalme huyu hakuwa na madaraka yoyote makubwa. Alipewa nafasi ya kutangaza kwa mfano waziri mkuu, lakini si kama yeye ndo anateua. Katiba ishaweka wazi kwamba waziri mkuu atakuwa ni mtu ambaye anaungwa mkono na wajumbe walio wengi wa bunge la Zanzibar. Na hivyo hivyo katika uteuzi wa nafasi mbalimbali. Kwa hivyo mfalme alifanywa ile kitu ambacho nakiita ni ceremonial head of state, yani ni mkuu wa nchi wa heshima tu, lakini hana mamlaka ya kiutawala, hakuwa executive. Aliyekuwa executive alikuwa ni prime minister, alikuwa na madaraka na mamlaka alikuwa ni waziri mkuu ambaye alikuwa ni Sheikh Mohamed Shamte Hamad. Kwa hivyo nadhani sioni katika hili kwamba kulikuwa kuna uhalali, labda pembeni watu wakinungunika, lakini katika official position, nafasi au msimamo rasmi wa chama cha Afro Shirazi chenyewe ulikuwa ni kutambua ufalme, na hayo yamo katika nyaraka mbalimbali. Na kwa upande mwingine, Maalim Sabri kauliza kuhusu kwamba inaonekana hatima ya Zanzibar ilishatengenezwa muda mrefu. Hilo sina tofauti na yeye, na nafikiri nimelieleza katika uchambuzi wa vitabu vingi kwamba ukienda katika maandishi mengi utagundua si ya vitabu tu, lakini hasa nyaraka za siri za Kiingereza ambazo sasa ziko declassified, zimewekwa huru, watu wanaweza kuziona unapokwenda katika Public Records Office Uingereza. Utaona kwamba kwa miaka mingi Uingereza ilikuwa inatengeneza jungu la kwamba Zanzibar haipaswi kuachiwa kuwa ni nchi huru. Ni kile ambacho kitu nakiita wao ni strategic denial, kwamba Zanzibar isije ikaachiwa kuwa huru ikaangukia mikononi mwa dola hasimu dhidi ya dola ya Kiingereza. Na kwa wakati ule zaidi wakiitazama Misri iliyokuwa ikiongozwa na Gamal Abdel Nasser ambayo ilikuwa ni tishio kwao, na nadhani harakati za Zanzibar hasa za chama cha ZNP kujihusisha mno na Gamal Abdel Nasser zilipelekea Waingereza kuwaona kwamba hawa watakuwa na mafungamano ya karibu zaidi na nchi ya Misri ikiongozwa na Gamal Abdel Nasser ambaye wao walikuwa wakimuona kwamba ni mkomunisti tu na alikuwa dhidi ya maslahi ya Kiingereza, hasa baada ya vita vya Suez, hasa baada ya kuchukua mfereji wa Suez na kuutaifisha na kuweka chini ya mikono ya Misri. Kwa hivyo wanasiasa wa Zanzibar hasa ZNP walipojihusisha naye ikaonekana kama vile wamejitengenezea hasama na Waingereza. Kwa hivyo Waingereza wakawa wanaona kwamba njia pekee ya kuidhibiti Zanzibar ni kuifanya Zanzibar ifungamanishwe na nchi nyingine au shirikisho la Afrika Mashariki, ikikosekana basi iunganishwe na Tanganyika, lakini isiachiwe kuwa dola huru. Hilo halina mashaka katika nyaraka nyingi za kihistoria. Na suala lake la mwisho ambalo sikuliwahi, lakini namshukuru Mohamed Ghassani kanitajia kwamba anasema mimi moja katika hitimisho nilolisema nilisema kwamba Mwingereza alishindwa Zanzibar, lakini anasema kama Mwingereza alidhamiria Zanzibar isiwe huru alifanikiwa. Ni swala la mtazamo, Maalim Sabri. Mimi nikisema kwamba Uingereza ilishindwa kwa sababu anaweza kuwa alikuwa na malengo yao hayo, lakini mtu au dola ambayo ilijitwika dhamana ya kuiendesha Zanzibar kwa miaka 73 kuanzia mwaka 1890 uliposainiwa mkataba wa Mahmia kati ya serikali ya Kiingereza na aliyekuwa sultani wakati huo Said Ali bin Said, mpaka ilipopata uhuru Zanzibar 1963. Baada ya miaka 73 unapoiachia nchi, hata kama ulikusudia kuiunganisha nchi nyingine, lakini ukaipitisha katika maafa ambayo yalipelekea vifo vya maelfu ya watu na hasara kubwa katika nchi na kuvuruga mifumo yote ya utawala ambao wewe ukiwa mtawala, yani Uingereza, ulisema kwamba umeijenga. Mimi kwangu mimi hiyo ni failure, ni kushindwa. Kwa hivyo angeweza kufanikisha malengo yake kwa njia nyingine, lakini maafa yaliyoifika Zanzibar, mauaji ya watu kwa maelfu, kuvurugwa kwa misingi ya kikatiba na kisheria, kuondolewa mahakama huru, mimi naona kwamba mifumo yote ya kiutawala ambao waliasisi wao ikabomolewa, hiyo inarudi ni failure kwa wao. Na kama wao walipanda mbegu ili yafanyike hayo, basi inaonekana vile vile ni kufeli, kwa sababu ukifanya khiana wewe huwezi kuwa ni mtu ambaye unaweza kujisifu na mafanikio yako. Wewe tu utajidhihirisha kwamba tangu mwanzo hukuwa ni nia njema na ulikuwa ukiongoza, na kwa hivyo kwangu mimi huko ni kufeli, sio kufanikiwa. Lakini kama wao kwa malengo yao watapima hayo ni mafanikio, ni juu ya wao. Sasa nafikiri nimalizie na masuala ya Hilmi. Hilmi anasema kwamba unaposoma kitabu cha Kwaheri Ukoloni.
Samahani kidogo Ismail, nasema kuna swali moja ambalo umeliacha ingawa umelijibu kwa njia nyingine. Alikuwa anahoji kwa hiyo swali lake la pili kwamba je, huoni kwa hivyo madhali hatima Zanzibar ilikishaamuliwa isiwe huru, huoni kwamba upinzani ambao umejaribu mara kadhaa kutaka kujenga hoja kwamba Zanzibar inapaswa kuwa taifa huru unazunguka mbuyu tu, maana unapoteza muda wake?
Nakushukuru Mohamed, kweli niliandika hapa, sikulifikisha mwisho. Nashukuru kwa kunikumbusha. Na ni swala zuri sana kwa sababu linatuondoa katika historia na tuleta katika wakati huu ambao tunao hivi sasa. Mimi mtazamo wangu ni kwamba hatuzunguki mbuyu, na nadhani hii hatua kwamba leo haya tunayazungumza namna hii na kwamba tumeyatambua baada ya kusoma maandiko na simulizi za watu mbalimbali ni hatua moja mbele, kwa sababu wazee wetu waliopigania uhuru, ukisoma maandishi yao wengine hata walikuwa hawayajui wakati huu, wamekuja kuyajua wakati ule, wamekuja kuyajua baadaye kabisa. Na wengine bado walikuwa wakiamini kwamba labda kulikuwa kuna watu fulani walikuwa wana waunga mkono katika maafisa ya kikoloni na wengine walikuwa hawaungi mkono. Kwa hivyo wakati ule walikuwa, naweza kusema wazee wetu waliopigania uhuru walikuwa kizani, hawakufahamu kwa undani nini hasa ilikuwa ni malengo ya Waingereza, na pengine wengine walifanya jitihada ya kutaka kuwafurahisha Waingereza. Na kama nilivyosema katika kitabu kile cha Rais wa Seychelles Sir James Mancham, unaweza kuona kwamba si sisi tu, hata Sir James Mancham alikuwa akihangaika kuwaridhisha Waingereza, ndiye aliyekuja kuwa mhanga wa siasa za Waingereza kuliko yule ambaye alikuwa dhidi ya Waingereza, na ndio kama aliotokezea Zanzibar. Mimi nadhani kwa sasa, kwa ambao tunaendelea kupigania Zanzibar yenye mamlaka kamili, hii ni hatua muhimu kuijua na inatufanya tujue namna gani ya kubuni mikakati mipya ambayo inazingatia ukweli huu ambao huko mwanzo ulikuwa labda wazee wetu hawakuwa wakijua. Lakini upande mwingine, geopolitics, yani siasa za kimataifa katika maeneo mbalimbali na hasa katika ukanda wetu zinabadilika. Hata ya mataifa ambayo yalikuwa yana nguvu kubwa, unaona kutokana na matukio mbalimbali mengine ya wao wenyewe walioyafanya yamewadhuru na kudhoofisha nguvu zao. Kwa hivyo sidhani kama ni swala la kwamba labda tunazunguka mbuyu. Mimi nadhani kwamba ni muhimu kwamba tumejitambua, na tangu tulikuwa hatusemi waziwazi mpaka sasa tunasema waziwazi kwamba tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ni hatua kubwa, na hatua ya kutambua nani alifanya nini kwa Zanzibar na nini ulikuwa mwelekeo wa muda mrefu wa sera zao dhidi ya Zanzibar zinatufanya tuone sisi wengine ambao tumo katika harakati kuona nini kifanyike ili badala ya kuzunguka mbuyu tuende mbuyu, na ikiwezekana tuuangushe ili Zanzibar yenye mamlaka kamili iweze kusimama. Huo ndio mtazamo wangu mimi. Mengine ya kimkakati nadhani kipindi hichi ni nje ya maono yake, sitaki kuyazungumza hapa. Na nikija katika suala la au masuala ya Hilmi, mimi ninachokiona ni kwamba mimi bado napata ugumu moja kwa moja kusema kwamba yalikuwa ni mavamizi kwa sababu ya labda tafsiri au definition, kwa sababu hakuna shaka kutokana na ushahidi ambao umetolewa na utafiti kwa mfano Dr. Harith Ghassani na hata maandishi mengine mbalimbali kwamba kulikuwa na mkono wa Tanganyika Kulikuwa na mkono wa mataifa mengine mbalimbali kama ambavyo tuliona, wako waliochangia fedha, wako waliochangia katika propaganda, lakini siamini kwamba ilikuwa ni moja kwa moja hao walikuweko watu ndani ya Zanzibar ambao walikuwa pia hawaridhiki na siasa zile na utawala uliopewa uhuru, na hao walikuwa na mkono wao na walikuwa na sehemu kubwa katika mapinduzi hayo. Sasa kama wangeweza wenyewe kufanikisha mapinduzi bila ya msaada huo kutoka nje ni swala jingine, lakini kwamba walikuwepo na Wazanzibari ambao nao pia walikuwa hawaridhiki, hilo nafikiri pia halipingiki, na tunaona katika maandishi mbalimbali kutegemea na walishiriki vipi. Lakini kwa mfano umoja wa vijana wa Afro Shirazi ulikuwa na watu ambao wanahusishwa na mapinduzi na walikuwa na nafasi kubwa katika pia kuyafanikisha. Kwa hiyo nadhani ni ngumu kusema kwamba ni mapinduzi moja kwa moja kwamba amefanywa na Wazanzibari wenyewe bila mkono wa nje. Hilo bila shaka tunajua kwamba kulikuwa kuna mkono kutoka nje. Kama ambavyo vile vile tunajua kwamba huwezi ukasema ni mavamizi moja kwa moja kwa sababu pia yalikuwa na mkono wa Wazanzibari kutoka ndani. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda katika terminologies kwamba ni mapinduzi au mavamizi. Ninachoamini mimi kwa lugha ya jumla nitachosema, mimi naamini kwamba yalikuwa ni mapinduzi ambayo yalifanikishwa na mikono mingi na hasa nguvu kutoka nje ya Zanzibar, ikiwemo Tanganyika, ikiwemo pengine nchi nyingine za jirani za Afrika Mashariki. Lakini tulivyoona katika vitabu vingine, hasa kitabu cha Dr. Harris, kulikuwa kuna mkono wa Ethiopia, kulikuwa kuna mkono wa Ghana, kulikuwa kuna hata mkono kwa mfano wa nchi kama Algeria na Misri, na vile vile naamini kulikuwa na mkono wa Uingereza, iwe kwa moja kwa moja kushiriki au kuacha kufanya jambo fulani ili kufanikisha mapinduzi yale. Hili ndio ambalo naweza nikalisema. Lakini siwezi kukataa kwamba kulikuwa kuna active role, ushiriki mkubwa pia wa watu wa ndani ya Zanzibar kutoka chama cha Afro Shirazi. Hilo pia huwezi ukalipinga. Sasa kama wangefanikiwa peke yao bila mkono wa nje, ni suala jingine la mjadala ambalo mimi siwezi kulisemea kwa ninavyoona, lakini najua ushirikiano huu wa pamoja ndio uliofanikisha kupinduliwa kwa Zanzibar huru ambayo ilikuwa imepatikana mwaka 63. Na swali lake la mwisho Hilmi la kuuliza kwamba kwa nini nadhani Waingereza hawakuja kuihami serikali ya Zanzibar huru mwezi mmoja tu baada ya wao kuondoka, lakini wakaihami serikali ya Julius Nyerere miaka mitatu baada ya Tanganyika kupata uhuru. Mimi nadhani inaonyesha tu jinsi Uingereza ambavyo wapi ina maslaha yake ndio inakotizama. Uingereza haikuwa na maslahi na Zanzibar ambayo ilikuwa inaongozwa na ZNP, ZPP, walikuwa hawaitaki serikali ile hata kama waliipa uhuru, lakini walishiriki katika njama za kuiangusha. Na nadhani katika hili niseme kitu kimoja. Karibuni nimekuwa nasoma napitia tena mjadala ambao ulifanyika katika bunge la Uingereza tarehe 14 Januari mwaka 1964, ambapo aliyekuwa waziri wa makoloni Sir Duncan Sandys alitakiwa kutoa taarifa ndani ya bunge la Uingereza kuhusu usalama wa raia wa Kiingereza waliokuwa kwa Zanzibar wakati ule, ikiwa ni siku mbili tu baada ya mapinduzi. Na hoja yake akasema kwamba wako salama, lakini akasema meli ambazo zilikuwa tunajua sote zilikuwa ni meli za kivita, nyingine zilikuwa katika bahari ya Zanzibar au katika bahari ya Hindi, na akasema wakitakiwa wakati wowote kwa ajili ya kwenda kuwaokoa raia wa Kiingereza wangeweza kufanya hivyo ndani ya muda mfupi, lakini akasema walikuwa chini ya maelekezo yasiyo na shaka kwamba hawapaswi kuingilia jambo jingine lolote ndani ya Zanzibar zaidi ya kuokoa raia zao. Ndio kusema kwamba mauaji yote yaliokuwa yakifanyika ndani ya Zanzibar, Waingereza walishaamua kwamba wao hawataingilia kati kuzuia mauaji yale, kwa sababu labda tayari walikuwa wameshachukua msimamo wa kuona kwamba kile kilichokuwa kinafanyika Zanzibar kinafanikiwa. Na kwa upande wa Tanganyika nadhani kinyume chake, Nyerere alikuwa ni mtu wao kwa wakati ule, unaweza kusema takriban alikuwa ni kibaraka wao, kama nyaraka nyingi zinaonyesha alikuwa akitumika katika mambo mingi ambayo Waingereza walikuwa wakiyataka ndani ya Afrika Mashariki, na kwa hivyo wasingemudu kumuona Nyerere anaondolewa madarakani. Na ndio maana pamoja na kwamba kama ilivyokuwa Zanzibar haina mkataba wa ulinzi na Uingereza, hata Tanganyika haikuwa na mkataba wa ulinzi na Uingereza, lakini walikwenda kupeleka majeshi, kwanza wakituma majeshi kutoka Nigeria na baadaye wao wenyewe Waingereza wakaingia pale kwenda kumrudisha Nyerere madarakani na kuihami serikali ile. Kwa hiyo nadhani swala la maslahi na yupi ambaye anawatumikia wao na yule ambaye hawatumiki wao, wakaamua kwamba aondoke madarakani. Hiyo ndio mtazamo wangu hili. Shukrani sana.
Asante.